Kama laiti kungekuwa na uwezo, nasikilizwa na Azam Football Club, nikawaangukia na kuwapigia magoti, watu wachie Yanga wairejeshe tena kwenda kucheza fainali, basi ikiwezekana Azam wafanye hilo. Yaani ikiwezekana Azam, mimi nawapigia magoti, ile nafasi walioipata kwenda wao fainali wamteue Dar es Salaam Young Africans awawakilishe kuja kucheza nini fainali, ili ndoto ya Kisugu ikakamilike. Yako maneno mengi yanasemwa, baadhi ya ndugu zangu wa Simba wanasema, baadhi ya watu wa Yanga wanafanyaje? Wanasema. Lakini msemo huu wana Simba ndio wanasema sana, Yanga ametukimbia, ndivyo. Lakini niwaambie wana Simba, Yanga hajatukimbia. Yanga mbovu, Yanga uwezo umeshuka. Yanga ile sio Yanga hii. Performance ya Yanga imeshuka kwa 70%. Yes. Vuta taswira miaka miwili iliyopita ya Yanga. Unachezaje na Azam japokuwa Azam imemalika. Dakika 50 Azam wako pungufu. Na mwisho wa siku unafungwa ngware. Mchezaji wa Azam anapewa kadi dakika ya 70. 70 kwenda 90 kuna ngapi? 20 difference. Ongeza 30. Alafu chukua 20 ongeza na 30 na kwa ngapi? Azam pungufu. Kuna msemo unasema akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa. Akili ya kocha wa Yanga haiwezi kuongoza akili ya kocha nani? Wa Azam. Mbingu na ardhi. Ile mechi mchezaji wa Azam anapewa red card. Angalia namna Ibenge anavyokwenda kufanya sabu. Anakwenda kufanya vitu viwili kitaalamu kwenye pitch. Anamuingiza Lawi kwa kwenda kuongeza kwenye defense, anamuingiza ndugu yangu Sereri kwa kwenda kuongeza kwenda kushambulia. Hii ni akili kubwa. Unajua nitoke nje ya mada. Mimi Mzaramo, mimi Mdengereko. Lakini moja katika watani wangu wa Nyamwezi, siku moja ukatokea msiba kwetu. Wakati tunataka kwenda kuzika, Mnyamwezi akaja kuzuia. Akasema mwendi kuzika mpaka mnipe hela. Tukamwambia kwa nini tukupe hela? Akasema huyu ndugu yenu nahitaji nimwombee mimi mtani kwa sababu huyu alikuwa mlevi. Sasa ili mimi nimwombee mtani, nipeni hela. Lakini tunalia. Kakaangu anayependa Yanga atanisamehe. Nasoro Mali Mikoi, kakaangu wa kwanza kuzaliwa sana. Japokuwa na uyanga wake, kwa sababu amechagua Yanga, mimi simuogopi. Ukiachia kaka, ukija kwenye Yanga akili zake zimepungua, kwa sababu huku nasimama kama mtani wake. Yenye akili moja tu alipata mtoto wetu wa kiume kwenda kumwita Faisal. Sasa ukirudi, yule mtani alikuwa kwenye utani, lakini alikuwa kwenye ukweli. Mimi nasimama kwenye utani, lakini nasimama kwenye ukweli. Moja, performance ya Yanga kushuka haina mwalimu aliyokuwa naye. Nakupa cha pili, Katambala anaingia, moja katika wachezaji ambao waliocheza dakika chache Katambala, ndivyo sivyo? Lakini angalia, ndo mmoja mchezaji ambaye anaongoza Ibenge kuongea naye mara nyingi kuliko ni mchezaji mwingine yoyote. Akawa anamwambia usiame, stiki kwenye box, kaa nao, akijua kwa sababu Katambala ni mrefu na baki kwenda kustiki, lazima Baka hawezi kuondoka, lazima nani hawezi kuondoka, captain wao nani, lazima watabaki watu wawili, watabaki na Katambala. Kwa hiyo kwenye 10 Ukitoa watu wawili wanabaki wangapi? Wanane. Kwenye tisa ukitoa mtu mmoja, kwenye 10 ukitoa mtu mmoja baki wangapi? Wanane. Kwa hiyo kwenye difference wanakuwa wako sawa sawa, kwa maana Yanga na Azam inaonekana kitaalamu Azam hawajafanyaje? Hawajapungua. Kwa sababu kuna mtu mmoja bado anasimama na watu wawili katika pengo la mtu mmoja aliyepungua. Hilo tunajua sisi watu ambao tunasoma mpira.
Wanasema ile ni nusu finali yenyewe, ile nyingine ilikuwa ni maigizo.
Maneno yapo na ataendelea kuwepo. Lakini mimi nataka niwaambie, kuna watu wanasema Simba na Coast ilikuwa nini? Maigizo. Moja katika watu ambao tuwasemee wanaosema, moja katika timu ambazo zimesababisha Simba kuto kupata ubingwa wa ligi NBC mwaka jana, Coastal Union ya Tanga. Umbe Ngwale, unakumbuka kwa nini uliuliza swali hilo? Coastal Union ya Tanga sare 2-2, Simba tunakosa ubingwa. Sema uongo. Moja katika timu imetupa upinzani mwaka huu, ameandika historia. Dakika mapema Simba anafungwa na Coastal Union ya Tanga, goli anakwenda kulifunga Maabadi. Kwa kwani Tanga hii siri, wache kodi nifungue, kwa sababu mikoi duniani yuko huyu mimi. Waliosababisha Coast wafungwe goli nyingi ni Yanga, baada ya kuwatengeneza propaganda sio na mapenzi na Simba watakiwa kufanyaje? Kucheza. Bwana, sikia mimi nikwambie, matokeo yake, moja katika magolikipa bora wa Coastal Union ya Tanga, bwana mdogo anaitwa Chuma, alikuwepo golini saa 6 ya mchana kabla ya mechi, anaambiwa bwana mdogo ana mapenzi ya Simba, mwekeni. Lakini huyu Chuma ndio anacheza mechi za Simba na Coast, performance yake ikoje? Ngware. Ya siku moja aliwahi kusema Mohamed nayo Yanga iwe nini? Iwe bora. Haya maneno aliyazungumzaga bilionea wa Kitanzania Mohamed Dewji. Yanga imeshuka.
Wanauliza kwa nini Bakari Msimu hajacheza?
Mimi nafikiri maswali haya ameshajibu msemaji wa Coastal Union ya Tanga, rafiki yenu yule. Hawezi kucheza mtu ambaye ana injury. Kama kuto kucheza mchezaji ni hujuma, basi tukubali kocha wa Yanga jana amehujumu Yanga kwa sababu kuna mchezaji fullback hajacheza. Unasemaje? Hoja hiyo. Hoja. Kama mchezaji kuto kucheza kwenye timu ndio timu hiyo kuna hujuma imefanyika, basi tukubaliane kocha wa Yanga jana amefanya hujuma. Fullback wao ya ukwasi. Lakini tuseme kocha wa Yanga amefanya hujuma kuifungisha Yanga, fullback bora wa kushoto Tanzania jana hakucheza. Ngwale hapa mbona kama vile unabadi, hatuko Mbeya hapa, hii Dar es Salaam. Jiji la Mheshimiwa Albert Chalamila, moja katika wakuu wa mikoa bora kabisa, Albert Chalamila. Sifa ya Dar es Salaam amani na utulivu umezidi kutawala, na ndio maana tunazungumza tukiwa katika maeneo ya garden hapa, hatuna hofu. Kwa hiyo lazima tukubali tuseme Simba sasa hivi ni timu bora katika ligi ya NBC. Tumemfunga Coast kwa sababu ya ubora. Leo nimepita maskani moja hapa nakwenda kunywa kahawa, nikamkuta rafiki yangu Yanga damu, Yanga alialia, anaitwa Rashidi Kibati. Aliponiona cha kwanza akashukuru, akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Nikamuuliza Kibati, mboni leo shukrani yako imekuwa kubwa sana kwa Mungu? Akasema kwa Simba ile nimefurahi sisi kuondoka katika haya mashindano, tungedhalilika. Kibati, wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, angekuwepo hapa ningemwita.
Leo kama watu wa Yanga wenye akili timamu wanashukuru Mungu Yanga yao kuondoka katika yale mashindano, vipi tunashindwa sisi kuwafunga Coastal Union ya Tanga? Kwa hiyo Ngwale, lazima tuzungumze, hakuna namna. Marehemu ameshatangulia mbele ya haki, mliobaki katika dunia kwenye dua na sala na ubani, kilichobaki
Bwana, umeona bouncer yule?
Hatorudi tena kwenye hii dunia. Kitakachobaki ni historia tu kwamba alikuwepo, alikuwepo, alikuwepo.
Wanasema wamenyongwa bwana. Yanga Africans kuna goli limekataliwa. Wanasema ilikuwa ni offside.
Kwani kuna muda waamuzi wana uwezo wa kukunyonga kwenye mpira Ngwale? Kwani kuna muda unakubali waamuzi wanakunyonga kwenye mpira?
Wao wanavyosema.
Sawa, wao katika kuuliza wanakubali ukanyongwa kwenye mpira?